Yangu Mudiso,
Naam.
Vladimir Putin ametoa elimu kwa Marekani na ametoa elimu kwa Afrika, ametoa elimu kwa dunia nzima. Fateni hapa,
Asante, ninakubali hilo
fateni hapa nyie watu. Ah bwana, sasa sisi tutaishije huku? Hatuna chakula, limeni. Hamna chakula, limeni. Ah, sasa unajua tunawategemea, mnategemea nani? Sasa elimu ambayo Marekani ameipata mwaka huu, miaka hii miwili 2022 mpaka 2024 tunavyozungumza sasa, elimu ambayo Marekani ameipata, anakwenda kuifanyia analysis, anakwenda kuichambua kwa kipindi cha miaka 3 mpaka miaka 5 ijayo. Anawachambulia wanajeshi wake, wanaangalia, wanajaribu kujifunza. Sababu Urusi yeye anatoa mafunzo.
kabisa.
Adolf Hitler alitoa mafunzo, kafundisha Adolf Hitler watu. Kipindi kile Adolf Hitler miaka 6 Marekani anajifunza kwa Adolf Hitler. Anatoa elimu. Elimu ngumu. Elimu ngumu kwa lazima unapokuwa mwanajeshi hakuna cha kwamba eti unaenda unakuja kurudi. Mambo ya kwenda kurudi hayo ya kurudi ni unamwachia Mwenyezi Mungu. Unaenda kupigania taifa lako. Lazima uwe mzalendo. Yale magari yao wakaandika Zepad. Midege imepigwa chapa ya Zepad. Vifaa vimepigwa chapa ya Zepad. Silaha zimepigwa chapa ya Zepad. Mavitoni imepigwa chapa ya Zepad. Maana Zepad ni vita dhidi ya watu wa magharibi. Atoa elimu. Anatoa elimu Vladimir Putin.
Hatari.
Sasa nafikiri Vladimir Putin ni mtu wa kawaida?
Hapana, sio wa kawaida kabisa.
Ndio maana tunasema hivi, Vladimir Putin yule tunamwita ni jasusi wa zamani. Yaani jasusi, yani neno, yani jasusi wa zamani. Yaani hapo si watu walikuwa wana, yani jasusi wa zamani wa KGB. Wapi? Ulaya Mashariki.
Ulaya Mashariki.
Yaani hiyo ndio inayomtambulisha. Yaani achana hivyo vingine, yani maana kule ndiko alikojifunza vita.
Ndiyo.
Kule ndiko alikojifunza, yani kule jasusi wa zamani Ulaya Mashariki. Yani kule ndiko ambako Vladimir Putin alikojifunza vita.
Sawa sawa.
Akaangalia makosa, akaangalia miaka hiyo Urusi inasambaratika, naangalia roho inamuuma. Amehangaika sana mpaka akawa dereva taxi. Anaangalia kuna kule watu wamegawana, yani ile Urusi ilivyosambaratika, aliyechukua mkia akachukua, aliyechukua paja akachukua, aliyechukua kichwa akachukua, aliyechukua yani wale mataikuni wale wakubwa wa Urusi wale wakaiba, wakaiba, wakaiba. Vladimir Putin dereva taxi, kwa dereva taxi anaangalia, anaangalia.
Watu wanakula vinono.
Ah, sasa Simba sambaratika. Si kwenda mwana kwenda mwana, yani ngoma imeshaisha hiyo, hamna kitu hapa, hiyo imeisha. Sasa watu wanaona imesambaratika. Benki, mwingine aliwahi benki, mwingine akawahi huku, mwingine akawahi mashamba, mwingine akaiba akakimbilia Ulaya, mwingine akakimbilia Marekani, mwingine akaiba akakimbilia Israeli, mwingine akaiba akaja kuwekeza huku Kenya, mwingine akaiba akaelekeza Afrika Kusini, mwingine akaiba akatulia kimya. Wamechakachua Urusi kaisha.
Oh.
Urusi kaisha. Ikaisha kabisa, imeisha, yani haifai, haipendezi, haifai kabisa Urusi. Mwaka hiyo tunazungumzia kuanzia 85 mpaka 91 mpaka 95, ngoma Urusi haina, Urusi wanapumulia mashine.
Oh.
Vladimir Putin anaangalia. Sasa baadaye 99 aliyekuwa rais wa Urusi kipindi hicho Boris Yeltsin, kibaraka wa Marekani, yani malengo ameshatimia, ameshavuruga vuruga, ameshasambaratika, umoja wa Kisoviet umesambaratika.
Ndiyo.
Na yeye anajifanya anaumwa eti, anacheka cheka tu, anacheka cheka tu. Alikuwa ni mtu wa kucheka cheka tu Boris Yeltsin, kwa sababu tayari anajua nchi imeoza hii, afu yeye ana nini sasa? Anacheka cheka tu. Kila akiongea anacheka cheka kama vile alikuwa na ugonjwa wa kucheka cheka. Sasa baadaye naona akakaa chini akafikiria, akaona hii nchi sasa hii nchi inaenda hii. Unajua kuna kale ka uzalendo kale, sasa hii nchi tumeiba lakini sasa hapa tumeiba hapa sasa itakuwaje? Yaani mnakuwa mmeiba mpaka imefika sehemu nasema, sasa hapa tumeiba hapa sasa. Sasa.
Yaani mpaka nafsi zinawasuka.
Yaani sasa mnaungua moyoni, mnaungua sasa tumeiba hapa sasa. Sasa sasa bosi sasa anahangaika, anajaribu kutafuta. Anatafuta sasa nani nimpe huyu? Anamcheki huyu. Huyu naye mbona kaibu naye ni mwizi huyu. Sasa huyu tuwezi kumpa nchi ni mwizi. Anaangalia Boris sasa anaangalia huku na kule.
Kuna unajua yule kule, yule naye mbona kaiba na yeye? Sasa tampa nani? Tampa nani nchi? Mbona wote ni wezi? 95 Tanzania, Nyerere anafikiria nani ampe nchi. 95 Nyerere anaangalia sasa tutampa nani nchi hapa 95.
Kila anapotazama.
Yeye anaangalia kicheko, wamekuja watu, wamekuja wauni. Wale wauni wa zamani wamekuja wanataka nchi. Akaangalia Nyerere, wote wauni hawa. Akamcheki Kikwete. Kikwete vipi? Mzee nipo bwana. Umesharudi kutoka nani China? Hapana, nipo bwana. Upo sawa Kikwete? Niko sawa mzee. Sawa sawa. Wewe nani? Nani wewe uko nyuma nani? Au ni Edward Lowassa. Kijana wangu jambo Lowassa. Si jambo mzee, si jambo bwana. Niko vizuri. Na wewe upo huku? Nipo. Upo huku na wewe? Niko mzee. Lowassa naye pale ajipiga, mzee kaniona mzee. Mzee sasa nani ameangalia? Nani Nyerere ameangalia. Akaona chama kimevurugwa, watu wamevurugwa, watu washajenga makundi makundi yao, tunamtaka Lowassa. Tunamtaka Lowassa hapa. Tunamtaka. Alafu yeye mwenyewe ameenda Dodoma, yani ameenda Dodoma kwa kutumia gari. Kina kusahau na watu wamekuja na ndege binafsi.
Tanzania hiyo.
Hakuta watu wameshafika Dodoma zamani sana. Sasa anajiuliza vijana mmefikaje huku? Mzee tumefika bwana. Wanaingia kwenye nani, kwenye chama kuta watu wamechachamaa, watu wameingia chini. Kumbe washamchagua mtu wao, wanamtaka huyu aendelee kuiba. Akawaambia Ikulu sio lango la walanguzi, nyie matapeli.
Walanguzi hao.
Nyie matapeli wakubwa. Ikulu sio lango la wauni hapa. Hii ni sehemu takatifu, acheni mambo ya kijinga. Watu wa sasa mzee, sasa mzee, sasa mzee. Akaita Mkapa, uko wapi Mkapa? Mkapa. Mkapa mbona alikuwa hapo? Ameenda uani. Wewe Mkapa yuko wapi? Mkapa wewe ndio utachukua hii nchi. Mkapa akaenda paka nani alipiga. Ameitwa Mkapa akaenda paka nani Butiama kule.
Ndio.
Mzee nasikia umeita. Nimekuita njoo huku tulime kwanza. Nimekuita kufanya nini? Nimekuita uje utupige. Njoo kwanza tulime jembe, tukishalima kwanza tukimaliza ndio tutazungumza. Sasa ukiwa shambani kule kule ndio anamwambia una Mkapa wewe ni 1 2 3.
Ndio.
Wewe Mkapa wewe ndio nimekuona. Kijana wake yule kamfundisha, kamlea nyumbani kwake.
Ndio.
Yaani Mkapa amekulia kwa nani? Kwa Nyerere. Yaani ndo kamfundisha, kamlea, yaani Nyerere ndo amemshusha Mkapa. Na ndo alikuwa Mkapa anafanya kazi Ikulu kwa Nyerere. Ambaye sasa wewe nimekuona wewe ndo. Wewe Kikwete tutasubiri kwanza. Wewe Kikwete kwanza, wewe endelea kwanza kukua Kikwete. Wewe mzee sasa mbona nishakuwa? Wewe najua umekuwa lakini wewe Kikwete ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hebu mpeni kwanza huyu Mkapa apige nchi vizuri. Mkapa kaingia madarakani. Sasa Urusi 98 na 9 ndo ule mzee Boris Yeltsin amechoka, akiangalia na wote majizi, wezi wakubwa wote. Wazee wenye busara akamwambia mzee, sikiliza tukwambie Boris Yeltsin. Hawa waliokuzunguka hawa wote wezi hawa. Wote wezi hawa. Ambaye anafaa kupewa nchi hayupo hapa. Yuko wapi sasa? Yuko mtaani kuna dereva taxi. Nani kwanza huyo? Ambia kijana mmoja bwana hivi na hivi. Hivi kijana yule. Yeye sio mwizi. Sasa kaiba nini sasa? Tumekwambia yuko mtaani dereva taxi, kakuibia wewe kaiba nini sasa? Alikuwa nani huyo kijana? Boris Yeltsin hata akili imeisha. Alikuwa nani kijana yule? Alikuwa mashariki huko, anafanya kazi huko. Kwa hiyo anaifahamu dunia vizuri. Amefanya kazi huko Ulaya, anawafahamu hao manyang'au vizuri. Mwiteni.
Nzuri kisawasawa.
Mwiteni hapa. Jamaa wakamuita. Kumuita pale nani? Vladimir Putin. Vladimirovich Putin. Ni wewe. Sasa wewe kijana, wewe tunataka tukupe nchi, unaweza? Akamwambia mzee, sitaki mimi nchi. Hii nchi sitaki. Unataka nikabidhi niwe nani? Rais? Sema nchi sitaki. Sitaki nchi mimi. Akakataa. Vladimir Putin akagoma kabisa. Akagoma kabisa, sitaki nchi mzee, nchi imeoza. Nchi imepigika hii. Nchi watu wameiba. Angalia kule mfuko na nini, yani Ikulu hamna kitu. Mimi naendesha nini? Ambia hii nchi bana, mimi acha niende zangu mimi nikaambia kwa dereva taxi bana, wewe wamekuchagua wazee. Putin akarudi zake nyumbani. Hajamwambia hata mke wake. Kimya. Kimya. Amekaa akaitwa tena, bwana tunakuomba. Unajua unaombwa kuendesha nchi, nchi inakufa. Sasa wewe yaani watu wamekaa kwa moyo, yani wamekuangalia wewe, wamekuona wewe unafaa, wazee wako.
Wazee wa Petersburg, wazee wako wamekuwa wanakuomba, wa mtaani kwenu.
Lazima uheshimu, lazima uone thamani hawa wazee kukuamini.
Lazima uheshimu. Sasa baadaye akaona wakamfuata wazee wa kule mtaani, wazee wake ambao wanamfahamu, wazee wa Petersburg huko utani kule. Kijana, tumetumwa na rais.
Ndio.
Tumetumwa na rais kufanyaje? Rais anakuhitaji, unatakiwa uwe kiongozi wa nchi. Tena kesho, yani kesho unataka uende ukale kiapo kesho. Akamwambia sasa kesho inawezekanaje? Kesho uende ukale kiapo. Akataka kugoma, akamwambia sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa Tumeshamaliza. Ukigoma watakuua. Vladimir Putin anaambiwa ukigoma watakuua. Watakuua ndio, tumeshamaliza. Wale wakaondoka. Kesho asubuhi na mapema sana Vladimir Putin yeye ameshafika ikulu kule. Hajamwambia hata mke wake. Taarifa habari ya mchana 99 hiyo. Mke wake naye anasikia taarifa habari, anaona mume wake anaapishwa kama rais, waziri mkuu wa Urusi anaapishwa. Mke wake mwenyewe alishangaa sana. Shangaa sana. Hajamwambia hata mke wake, hata huyu mwanaume hata hajaniambia. Wanamwangalia yeye yuko na wanashangaa, lakini meno hivi anaapishwa. Sasa alivyoapishwa Vladimir Putin akasema sasa hapa kama wewe ni tajiri baki na utajiri wako. Sitalipiza kisasi kama ulivyosema. Sitalipiza kisasi kwa mtu yote yule. Ila nawataka nyie matajiri, nyie ambao mmeiba, mmeibia Urusi, nyie matajiri nataka muisaidie Urusi. Kuanzia sasa na kuendelea muisaidie Urusi.
Kabisa.
Akawaachia matajiri wote, hakumwibia hata mmoja, wakabaki wote matajiri na mali zao. Na waliiba, hakumfungulia kesi hata mmoja. Akawaachia wale matajiri, wakasema ehe. Kijana wao walikuwa wote, maana wengi wa matajiri walikuwa ni vijana wake. Yaani wamekuwa wote.
Ndio.
Majasusi wote, wengi ni majasusi tu. Baba umefanya umeweza, wakamsupport Vladimir Putin. Miaka 15 baadaye Vladimir Putin amesimamia ukuta, Ulaya nzima inamuogopa. Bi Angela Merkel anampigia magoti, saluti saluti. 15 baadaye Marekani wamechukua penseli wanaandika, wanajifunza.
Kabisa.
Sasa walivyojifunza wa Marekani baadaye wakasema sasa tumeshajifunza kwa muda mrefu, tuingie sasa tuone. Yaani tuingie sasa tuone, je, ni kweli? Ni kweli tuingie sasa.
Eki.
Ni kweli huyu bwana yuko, ni kweli huyu bwana tuingie. Walivyoingia kona, walivyoingia tu ndio wameingia 2014 hiyo mwamba kaza cha kufanya kama kachukua claim ya kibabe 2014.